Kutokea huko Instagram, Mange Kimambi ameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na bifu la chini chini lilokuwepo kati ya Zuchu pamoja na mwanadada Nandy. Bwana, hawa watu wawili ama hawa wanamuziki wawili wa kike naweza nikasema ndio wanamuziki ambao sasa hivi muziki wao umekuwa na soko kubwa zaidi. Kwa sababu gani? Sababu wamejizolea idadi na namba kubwa sana ya mashabiki kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia mashabiki wengi sana wamekuwa wakifurahika na kazi za hawa watu wawili. Zuchu pamoja na Nandy, tumeona jinsi ambavyo competition yao imekuwa, yani ushindani wao unazidi kuwa mkubwa kila siku. Kwa ushindani huu tunaweza tukasema pia ni chachu nzuri ya mafanikio ya kimuziki ya hawa watu wawili kutokea hapa Tanzania, lakini pia na Afrika Mashariki kwa ujumla. Sasa Zuchu binafsi tunajua ana ngoma zake nyingi sana ambazo zimehiti. Ukizungumzia kwa mwaka huu, Zuchu ana idadi ya ngoma nyingi sana hits kama vile Siji, Antena na nyinginezo ambazo zinafanya vizuri mno huko kwenye digital platforms. Nandy pia ni the same, ana ngoma nyingi sana ambazo zinafanya vizuri sasa hivi, lakini bado tunaona kwa upande wa numbers, yani upande wa stream, Zuchu ameendelea kumkimbiza kinomanoma Nandy. But Nandy ana kijiji kikubwa sana cha mashabiki na mashabiki wengi wameonekana pia kukaa upande wa Nandy kwa namna nyingine, lakini pia tukirudi kwake mwanadada mwenye umbea wake Mange Kimambi. Mange always huwa anafungukaga yale ambayo yeye anafanyia research na kuona kwa upande wake yako sahihi. Nandy upande wake ni mwanamuziki mzuri kama nilivyosema hapo awali, lakini pia Zuchu ni mwanamuziki mzuri zaidi. Sasa Mange Kimambi ameweza kufunguka na kudai kwamba Zuchu na Nandy wana act design fulani hivi kama wako vizuri sana vile, lakini tunajua kivyovyote lazima kwenye soko na tasnia ya muziki kila mmoja atakuwa kiubinadamu ana zile hali fulani hivi za kuchukia chukia na makasiriko. Sasa mabifu yao Mange Kimambi ameweza kuyafunguka, lakini kudai kwamba sio mbaya sana kama kimuziki kukaa kuna competition kama hii, kwani ni jambo zuri pia ambalo you never know wapi litafikia, na siku moja hao ni wasanii wakubwa na tukawafike sehemu. Mimi nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, jiunge nasi kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili usipitwe na habari kama hizi kila siku.